Ifike hatua sisi Waislamu wa zama za mwisho tuache kujiteki kwamba sisi ni bora kuliko wengineo. Tuache kujiweka katika daraja ya ubora kwamba sisi tupo kwenye ubora kuliko wengineo. Kwa sababu gani? Tunayo kazi kubwa sana ya kujitengeneza sisi Waislamu, kwa sababu tunayo mengi sana tunayoyaboronga kwenye dini yetu kwa saizi. Sisi Waislamu wa zama za mwisho, sisi hatuna daraja yoyote ya ubora kama ambao walikuwa nayo ndugu zetu maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio waliokuwa bora, walikuwa na ubora mpaka ikapelekea Allah tabaraka wa taala akateremsha aya inayosema kwamba nyinyi mmekuwa umma bora kutokana na nini? Mnakatazana mabaya, mnaamrishana mema. Walikuwa wanakatazana kwa sababu walikuwa na dola, ndio maana pia wakaitwa bora, na ilikuwa ndio sababu kubwa hiyo. Sisi wa sasa hivi wa zama za mwisho hatukatazani mabaya. Sisi wa zama za mwisho tunahusiana kuacha mabaya, tunahusiana kutenda mema. Sisi hatukataza. Kuna utofauti mkubwa sana baina ya kukataza na kuamrisha. Ndio maana leo tunazungumza swala lazima la ushoga kutokuwepo, lakini bado unatendeka. Hatuna mamlaka ya kukataza, tunahusia, jamani, ushoga si vizuri, ni dhambi, acheni na kadhalika. Sasa panapotokea kwamba sisi tuna mapungufu, tunapaswa kujirekebisha, tunapaswa kudili na ya kwetu kwanza, tuyatengeneze ya kwetu kwanza, ili hata hawa wageni ambao Allah anajalia wanasilimu, wanaingia kwenye dini, wapate kuona kwamba kuna mazuri pia ambayo yanaendelea kufanyika katika dini yetu. Lakini sisi leo tumekuwa ni vinara wa kuwanyoshea vidole wengine. Leo tunawaambia wenzetu, bwana, nyinyi sikukuu yenu ya Christmas haipo kwenye kitabu chenu, ni haifai na haina dalili yoyote. Wakati huo huo sisi tunayo sherehe ya Maulidi ambayo huwa inasherehekewa kila tarehe 12 mfungo 6. Kila tarehe 12 mfungo 6 inasherehekewa hii sherehe. Hii sherehe haina dalili yoyote ya wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 12 mfungo 6. Haipo dalili hiyo, lakini inasherehekewa. Unaposema sio kundi, sio Waislamu tunaosherehekea Maulidi, ila ni kundi katika Waislamu, ndio tukuambie pia na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi ambayo inapatikana katika Sunan Ibn Majah, hadithi nambari 4127. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Wayahudi waligawanyika makundi 71. No, watu wa Manaswara, watu wa Masihi bin Mariam, wa Kristo waligawanyika makundi 71. Makundi yote hayo yataingia motoni isipokuwa moja litasalimika, litaingia peponi. Mayahudi waligawanyika makundi 73, 72. Yote yataingia motoni isipokuwa moja litaingia peponi. Na akazungumza akasema, umma wangu mimi utagawanyika makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa moja. Kwa ni wazi kwamba katika Wakristo kuna makundi zaidi ya 70. Kwa yale 70 kutoa lile moja, yale 70 yaliyobakia yataingia motoni kwa sababu ya kuzua kwao uongo na uchafu na kufuru na mambo mengine ambayo hayafai. Kwa bila ya shaka yapo makundi ambayo yataingiza ajenda ambazo sio sahihi, kama ilivyo kwenye Uislamu. Kuna makundi zaidi ya 73, moja litaingia wapi? Moja litaingia peponi. Kwa ni rahisi kwa yale makundi 72 mengine kuingiza itikadi na ambazo sizo kwenye Uislamu. Kama wote tupo katika hali kama hii, why wewe unyoshee kidole mwenzako? Tunapaswa kutengeneza ya kwetu, tuyajenge. Na wanaosema hadithi hii ni feki, tunawakumbusha hadithi huwa inasahihishwa na Qur'ani. Ukiona Qur'ani imesahihisha hadithi hapo sawa, lakini hadithi haiwezi kuirekebisha Qur'ani. Tukirejea habari hizi kwenye Qur'ani, hadithi hii inafasiri aya hizi tajwa ndani ya Qur'ani. Ukienda katika Suratul Maida Suratul Baqara aya nambari 62, Allah anasema yeyote atakayetenda wema katika ninyi, akawa Myahudi, Mkristo au Msabahi, yoyote katika ninyi atakayetenda matendo yaliyokuwa mazuri, Mwenyezi Mungu hatomnyima ujira wake. Lakini aya nyingine inayozungumza katika Suratul Maida aya nambari 82, Allah tabaraka wa taala anasema utawakuta walioshahidi kwa mapenzi kwa wale walioamini ni wale wanaosema sisi ni manaswara, na utawakuta walio na uhasama na ugomvi dhidi ya wale walioamini ni wale wanaosema sisi ni washirikina. Ni washirikina. Hasa hizi aya zimezungumza kwa ufupi. Ndio Mtume sallallahu anakuja kutubainishia Kwamba kuna makundi yamo katika unaswara, lakini katika hao manaswara kuna kundi moja litakuwa jema. Kwa bila shaka hilo jema ndio lililotajwa katika Suratul Maida aya nambari 82 kwamba lina upendo na kutokuonesha uhasama na ugomvi dhidi ya Waislamu na mengineo pia. Kwa hiyo utakapoona kitu kinaletwa kwako wewe bila kuwa na Qur'ani na hiyo hadithi, imekuja hadithi peke yake, kichunguze mara mbili mbili. Kwa hivyo kipindi ambacho tuko nacho yako mengi of course ambayo si sahihi baina ya kwetu sisi, si sahihi baina ya Wakristo. Lakini kazi kubwa ambayo tunayo saizi ni kuwaelimisha au kuwakumbusha watu, kwa sababu sote lengo letu ni moja, kuelekea kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Tushikamane, tufate njia ya Mwenyezi Mungu. Sina haja hapa ya kutetea upande au kumtetea mtu, badala yake mimi ni mlinganiaji. Kazi yangu mimi ni kuelekeza na kukukumbusha wewe juu ya habari za Mwenyezi Mungu na kushika njia ya Mwenyezi Mungu ili tupate kufanikiwa. Tupo katika zama za mwisho ambazo kipindi hichi Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Asr ya kwamba na hapa kwa wakati ambao binadamu yumo katika hasara, isipokuwa yule atakayeamini, atakayekuwa na imani, akahusia katika haki na akahusia katika kusubiri, huyu ndiye atakayekuwa amefanikiwa. Kwa ndugu zangu, kuna mambo mengi sana ambayo Waislamu kwa Waislamu tumeyaboronga ndani yetu. Tuna kazi kubwa sana kuweza kuijenga dini yetu wenyewe, ili hata hawa ambao tunanyoshea vidole leo wakiangalia. Zamani maswahaba walikuwa na silimu kwa kuona tu matendo. Maswahaba walikuwa na silimu kwa kuona tu wale wa manaswara walikuwa na silimu kwa kuona tu maswahaba wanavyoishi, Waislamu walivyokuwa wakiishi, tabia njema zilizojaa katika nyuso zao, katika maisha yao, matendo yao, wana ukarimu wa hali ya juu, kwamba mtu akimtizama anasema kweli huyu, kweli huyu anamhubiri Mwenyezi Mungu, kweli huyu anamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli. Lakini sisi leo tumekuwa na Waislamu, lakini Waislamu majina. Muislamu anacheza kamari, Muislamu ana majaziba ambayo hata Mkristo mwenyewe unayemuita kafiri hana hayo majaziba. Ana lugha chafu, hata unayemuita kafiri hana lugha hiyo chafu. Tuna kazi kubwa kujijenga sisi. Yaani sisi dini yetu ishaporomoshwa, tuna kazi kubwa kujitengeneza sisi wenyewe kabla hatujatoka nje. Allah anasema hivi, nyinyi mnaamrisha watu ambao nyinyi hamyafanyi? Ninyi mnasahau nafsi zenu wenyewe. Ni mabaya mno hayo kuyafanya. Kusahau ya nafsi yako, kuitengeneza nafsi yako, unaanza kutengeneza nafsi ya mwingine. Unaanza kujenga ya wengine, yako unasahau. Unaanza kujali ya wengine, nyumba yako unaisahau. Nyinyi mnakumbusha watu ambao nyinyi wenyewe hamwezi kuyatengeneza, hamwezi kuyafanya. Nyinyi mna makosa lakini mnayaona makosa ya wenzenu. Kwa ni mtihani ambao tuko nao katika kipindi cha zama za mwisho. Haya yote ya kukumbushwa juu ya hii akhiru zamani na mengineo mengi utayapata kupitia hapa hapa, na nyingine tushazungumza sana huko nyuma. Kwa hivyo inshallah endelea kuwa na sisi katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Tutaendelea kukumbushana juu ya ilmu akhiru zaman na matukio mengi ambayo yanaendelea kutokea katika kipindi hichi ambacho tuko nacho. Nikutakia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.